We magnify you, Jehovah. We praise you, Lord. You have done what no man can do. Umetenda yale mwanadamu hawezi akatenda, na tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuinua, tumekuja kukuimindiriba kandiriba. Ninaponena neno lako Bwana, ninene ile yako umetuma. Reba zekereberebereba. Take over in my mind, take over in my tongue, take over my Father. Nisiongee yangu, nisiongee akili yangu, niongee yako Baba. Reba zoterea koraba kandereba koramazataraba koramakanderea korabazoterea koramakanderea. My Father, my God, my Jehovah rabazeterea. Take over, Lord Jehovah God, and do us good, because you are God, because you alone, you are God. We magnify you, we exalt you, Lord. We glorify you, Father. We worship you this morning. In Jesus' name, we pray and we believe. Amen. Hallelujah. Ongezea Yesu shangwe. Ongezea Yesu sifa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Salimia jirani yako, mwambie you look blessed. Salimia mwingine, mwambie unaonekana kubarikiwa. Unaonekana wewe umebarikiwa. Hallelujah. Salimia mwingine, mwambie unaonekana umebarikiwa. Hallelujah. Na unaonekana umeoga. Naonekana umeogaoga. Hala, I like that. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Glory
Hallelujah.
to Jesus.
Hallelujah. Yesu ema. Hallelujah. Yesu ako hapa. Hallelujah. Hallelujah. Tunaweza keti. Tunaweza keti. Sifa ni tamu, tungeendelea endelea. Time ndio zimefika mahali, lakini tutaendelea saa ingine. Hallelujah. Namshukuru Bwana kwa asubuhi ya leo, kwa yale ametenda, kwa yale amenitendea, yale ametendea kanisa na yale ametendea nyumba yangu. Bwana asifiwe. I have all the reasons to worship the Lord, to thank him and to exalt his holy name, because he is above all power, is above every authority. The Lord is God. Hallelujah. Hallelujah. This is the day the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Hallelujah. Ambia jirani yako, nothing will steal my joy. Hakuna kitu itaiba furaha yangu. Hallelujah. I will rejoice because this is the day that the Lord has made. Hallelujah. Asubuhi ya leo ninamtukuza Bwana. Amenipa neema, amenipa nguvu na amenipa neno kwa ajili ya ibada ya leo. Praise the Lord. I have a word from the Lord. Nime meditate throughout the week na Bwana atatenda mema. Hallelujah. Bwana anaenda kutufikia na anaenda kututetea na anaenda kututendea. Hallelujah. Open your heart to receive from the Lord. Fungua moyo wako upokee kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Usiwe na shaka, usiwe na shida, usiwe na uoga. Fungua moyo wako upokee kutoka kwa Bwana, maana Yesu ametumana kwetu siku ya leo. Na unajua neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Unapokufikia hata mimi nafikiwa, and I'm very eager kufikiwa. Hallelujah. Kwa hivyo hata mimi naendelea kufikiwa, hata wewe ukifikiwa, maana neno inakata kuwili. Hallelujah. It's a two-edged sword. Ni upanga mkali kila upande. Hallelujah. My Father's promise, the Holy Spirit. My Father's promise, the Holy Spirit. Roho wa Bwana Ahadi ya Baba ama ahadi ya Baba ni Roho wa Bwana. The promise of our Father, hallelujah, is the Holy Spirit. Yesu akaambia wanafunzi wake, I'm going, I'm leaving you on earth, but I have a plan for you. Praise the Lord. Alikuwa anaacha wanafunzi wake ulimwenguni, akina wana wao walisikia comforted, walisikia secure, walisikia wako na mtu, walisikia wako na master. Lakini alipoanza kuwaacha, akawaambia, ninawaacha, lakini niko na plan kwa ajili yenu. Hallelujah. I am not leaving you as orphans. Siwaachi kama yatima. Ninaenda na nitawatumia Roho. Hallelujah. Nitawatumia Roho Mtakatifu. In my presence, in my absence, the Holy Spirit will come to you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Who is the Holy Spirit? The Holy Spirit is third in the Trinity. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hatuna Mungu tatu, tuko na Mungu mmoja. Hallelujah. Anayeishi ama nature yake iliyo katika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Akasema nitawatumia Roho Mtakatifu atakaye kuwa pamoja nanyi ulimwenguni. So we are not alone. Hallelujah. We are not alone. We have the Holy Spirit. Tuko na Roho wa Bwana. Hatuko peke yetu. Hallelujah. Hata ukiachwa peke yako kwa nyumba, sema I'm not alone. Niko na Roho wa Bwana. Hallelujah. So wakaambiwa waende wangoje Yerusalemu, wajiset in a way Roho Mtakatifu ashuke juu yao. Na wakaenda wakaomba, wakamngojea Bwana, na Roho Mtakatifu akaja like tongues of fire na akawajaa. Tusome 1 John chapter 5 verse 7.
1 John chapter 5 verse 7. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one.
Amen.
Amen.
Kuna watatu that witness in heaven: Father, Word, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Huyu ni Mungu tu. Hallelujah.
Amen.
Jesus ni neno la Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu zake, Baba ni Mungu Baba. Hallelujah. Kwa hivyo these three are one and they witness in heaven.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati unaokoka unampokea Yesu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanakuja, wanakaa ndani yako. Na these three are one. Hallelujah. Holy Spirit akija ndani yako, he glorifies Christ. Roho Mtakatifu akija juu yako, kazi yake ni kutukuza Yesu ndani ya maisha yako, ni kutukuza Yesu. Unapotukuza Yesu, unaheshimu neno la Bwana, unakaa katika neno, unakaa katika the truth of the word of God. John 16:14. John 16:14.
John 16:14.
Yes.
He will glorify me.
Amen.
Amen. For he will take of what is mine and declare it to you.
Amen.
Amen.
Atachukua kile cha Yesu and declare it to you. Roho Mtakatifu akija juu yako, anakuonyesha ile mambo ya Mungu na ina declare kwako. Anakuambia Mungu anataka hii.
Anakuambia pitia njia hii, anakuambia acha njia hii, anakuambia usiongee hii, usiende hivi. Hallelujah. He will glorify Christ in us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nyakati za mwisho kuna watu wana glorify watumishi wa Bwana. Sisemi don't honor them. Sisemi usiwaheshimu. Unastahili kuwaheshimu. But let the Holy Spirit glorify Christ in you. Hallelujah. Hallelujah. Sitaki uje kanisani na huo unasema we mtumishi, mtumishi, mtumishi akafanya, mtumishi akafanya, unasikianga kwa TV. Mtumishi, mtumishi. Yaani hakuna nafasi ya Mungu, hakuna nafasi ya Yesu, hakuna nafasi ya Roho Mtakatifu. Ni mtumishi, ni mtumishi, ni mtumishi. Sababu anataka mtumishi asikie vizuri. Hiyo sio neno, hiyo sio kuglorify Christ. Hallelujah. Hata kama mtumishi ametumiwa, ni Yesu amekuponya. Hallelujah. Ama kama mtumishi ametumiwa, ni Yesu amekufikia. Kwa hivyo he will glorify Christ in us.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hata glorify mtu, hata glorify kitu, hata glorify uwezo wa mtu, hata glorify Christ. And when he glorifies Christ, hallelujah,
Amen.
you are set free. Yesu akiinuliwa, anafuta watu kwake. Yesu akiinuliwa, anafungua. Hallelujah.
Amen.
The Spirit of the Father. Ni Roho wa Baba. Atakaye kuja juu yako ni Roho wa Baba. Si roho wa giza, si roho wa vitu, ni Roho wa Baba. Hallelujah. John 15:26.
John 15:26.
Yes.
But when the Helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth who proceeds from the Father, he will testify of me.
Amen.
Amen.
Helper, the Spirit of truth. Msaidizi. Hallelujah.
Amen.
Pastor alikuwa anatuambia wasaidizi ni wawili katika Bible. Msaidizi ni Holy Spirit na msaidizi ni mke. Wale watu wameambiwa na Bible wasaidizi ni Holy Spirit na mke. Mtu akipewa mke anaambiwa amepewa msaidizi. Na ukipata Roho Mtakatifu umepata msaidizi. Kwa hivyo when the helper comes, hallelujah. Sema, helper come in my life. I need you. Msaidizi kuja ndani ya maisha yangu. Ninakuhitaji. Ninakuhitaji. When the helper comes, the Spirit of truth, who will be sent from the Father, who Jesus was sent from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me. Hallelujah.
Amen.
Roho Mtakatifu, msaidizi wetu, anaongea kuhusu Kristo. Anainua Kristo ndani ya maisha yetu. Anainua Baba ndani ya maisha yetu. Atatusaidia, anatuongoza, anatuwezesha. He is our helper. Hallelujah.
Amen.
Mtu akizeeka anachukuanga stick imsaidie. Kwa nini? Kwa sababu miguu haina nguvu, na akiwa nayo anaweza tembea, ama anashikiliwa na mtu amsaidie. Holy Spirit is our helper, and he is the Spirit of truth, and he comes from the Father. Hallelujah.
Amen.
Nikiwa sijajazwa Roho, because of my background ya AIC, nilikuwa naona kama roho ni kitu funny. Kwa hivyo nilikaa sana bila kujazwa. Nilikuwa ni kama ninaiogopa, ni kama ninaona si kitu ya Mungu, na ikawa ni kama ilikuwa mtego wa shetani.
Akalete mbele yangu watu waliokuwa wanasema wamejawa. Specifically msichana mmoja alikuwa anaongea na lugha na mimi sijajazwa, na ako na tabia si za Mungu, lakini mkienda CU unasikia ameinua sauti anaongea na lugha na mimi sijajazwa, lakini nasikia hata hizo lugha hazinibariki. Ninasikia hapana, hii kitu haitukusi Mungu, na sijui anasema nini. Kwa hivyo wakati nilifika mwisho, nikaambia Bwana, ikiwa hii ni kitu yako na ikiwa hii kitu inanisaidia, nijaze. Ikiwa hii ni kitu yako na si kitu mbaya, maana nilikuwa na uoga. Ninasoma First Corinthians 13, ninasoma. Ona mundu akanena na ithiomo cia andu na cia alaika, ethiwa ndena wendo ni mana. Nasoma, sielewi. Lakini wakati niliambia Bwana, ikiwa ni wewe na ikiwa ni yako, nijaze. Praise the Lord.
Amen.
Bwana alinijaza. Alinijaza. Siwezi kukueleza vile alikuja, lakini alikuja.
Amen.
Nethi mbona Ngai ni woka. Hallelujah. Mbona something has happened ndani ya maisha yako. So he is our helper. The Spirit of truth, he whom the Son will send to us, he will testify of Christ and he will help us. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na helper, haustahili kung'ang'ana, haustahili kubeba mizigo mizito ikuharibia usingizi. Unaita tu helper, na usiwe mvivu wa kuita helper. Nduketha wi mutulu wa kuita Ngai. Changamka, ita Bwana, ita helper mpaka hiyo surrounding. Hallelujah.
Amen.
Isaturate na Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kuna dada mwingine tulikuwa naye Isilina, akaolewa huko Mwingi. Aliniambia, Mama Suzette, nashukuru Mungu, shukuruni Mungu nyinyi mnakaa huko Machakos. Huku hewa yake imefunguka. Huko kwetu nisipoomba vizuri roho atawale na nilale, sitapenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia usipoomba vizuri roho ajae, utapata umenyongwa usiku, utajipata umevinyiliwa, uanze kung'ang'ana na mapepo. Kwa hivyo akaniambia nahakikisha hata kama nimechoka, nahakikisha nimeomba, nimeomba, ninasikia nimeshika. Haleluya. Ninaomba, ninasikia around me it is saturated with the presence. Sio tu kusema Baba asante kwa hii siku tunapolala, tubariki na uwe nasi tuone kesho, kabla hujamaliza umejifunika. Hapana, unaomba mpaka unasikia. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Unakuwa na priority na Mungu. Ndugu mwingine aliniambia tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunakuja tumechoka. Nikamuuliza, mnapikanga chakula na mnakula? Akaniambia hatuwezi kosa kupika. Basi nikamwambia ikiwa mnakuja mmechoka na hamwezi lala njaa, unastahili pia kujua hata tukichoka tuite Bwana. Haleluya. Sababu huwezi choka ukakosa kupika chakula. Usichoke ukose kuita helper. Haleluya.
Amen.
The Spirit of the Father. Hallelujah.
Amen.
Our helper. John 14:16.
John 14:16, and I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever.
Amen.
Amen.
I like forever. Praise the Lord.
Amen.
Helper forever. Helper sio short lived. Yesu nataiwe.
Amen.
Helper si wa wakati mchache. Helper, he will abide with you forever. In the last above 40 years tangu niokoke. Hallelujah.
Si nilikuwa nimeokoka miaka kama 10 kabla sijaolewa, na nimeolewa 30 something. Kabla tangu niokoke ni miaka around 44. Nilijawa maybe the second year nilipookoka. Let me tell you, God is faithful. Praise the Lord. God is faithful. And he will abide with you forever. Amen. Kuna wakati nilikuwa naambia Bwana, nisaidie nipite mtihani, nisije nikaaibika. Na Bwana akanisaidia. Haleluya. Leo siombei mtihani, naombeanga vitu vingine. Nilikuwa nataka nipite mtihani wa form 4, ndio majirani na mama mwingine wa ngoo yangu alikuwa na maneno mengi, asianze kunichekelea. Kwa hivyo Bwana akanisaidia. Praise the Lord.
Amen.
Na nikapita. I'm bind with you forever. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa naamini Bwana nipate mume. Hallelujah.
Amen.
Nisiaibike ndani ya usichana wangu, nipate mume, na nikapata. Hallelujah.
Amen.
I'm binding with you forever. Hata wakati wa kupata watoto nilikuwa naamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Naambia Bwana, chukulia. Chukulia Bwana. Ndani ya hii mimba chukulia. Vile nitazaa chukulia. Vile nitalea chukulia. Na leo siombei kulea, siombei kutoa fees. Haleluya.
Amen.
Siombei watoto wakiwa shuleni, naomba wakiwa wazima. Huyu Roho is faithful. Na anakaa na wewe forever. Na Yesu akasema, I will ask you the Father and he will abide with you forever. Hallelujah.
Amen.
Hiyo chapter 2 verse 26.
John 14:26. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you.
Amen.
Amen.
Beboko te musio. Huyu Roho ni mzuri. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the helper, ule msaidizi utapewa, ule Baba atatuma katika jina la Yesu. He will teach us all things. Hallelujah.
Amen.
He will teach us all things. Hiyo imenibariki. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na Bible ikisema all things, inasema all things. Yako ni kuamini. Usiseme kuna kitu siwezi. Chukua hatua. Naambia Bwana, nifundishe. Hallelujah. Kuna dada nilikuwa nakaa na yeye eta Wasaina nikiwa msichana. Na alikuwa ameanza kushona. Ameenda kujifundisha kushona. Alikuwa lab assistant Machakos Girls. Lakini anataka kujua kushona. Na tunakaa na yeye akiwa msichana. Sasa wakati wa kulala yeye akabaki mezani. Akaniambia, ninaomba Mungu anisaidie kujua kushona shati. Mwiai mwambunde sio tumazati. Mwiai mbunde sio tumazati. Alikuwa anaweza shona skati, lakini shati yu ya kola ilikuwa ngumu. Nikamwacha hapo akiomba ajue kushona shati. Bwana asifiwe. Alikuwa ameonyeshwa lakini hajashika, lakini akabaki hapo. Maana unajua siri ya kwamba he will teach you all things. Hallelujah. Atakufundisha vitu vyote. Bora tu uko na interest. Hallelujah. Bora tu uko na mpango, Bwana atakufundisha. Usiseme sijui biashara. Ikiwa uko na interest na mpango, Bwana atakufundisha. Hallelujah. Usiseme sijui hii kazi. Ikiwa uko na interest, Bwana atakufundisha. Hallelujah. Hallelujah.
Hata Pastor Tabitha asiseme sijui kuhubiri, Pastor Nzola ndiye alikuwa na masters. Roho atakufundisha. Hallelujah. The Spirit will teach you all things. Hallelujah. Bora uko na interest, bora umepanga kufundishwa, he will teach you all things. Sema all things. Vitu vyote. Hallelujah. Vitu vyote atakufundisha. Atakufundisha kulea, atakufundisha kutafuta, atakufundisha kukaa ndani ya Bwana, atakufundisha kukaa na watu, atakufundisha kuvaa, atakufundisha vitu vyote. Bebo te museo. Hallelujah. Haustahili kukaa mjinga. Haustahili kukaa ufanyi chochote. Haustahili kusema hii haiwezekani. Ambia Roho, si ulisema nitafundishwa vitu vyote? Ninakataa hii ujinga, ninakataa hii kutojua, nifundishe Bwana. Na unakaa ndani ya uwepo na unasema nifundishe Bwana, nifundishe. Haleluya. Mimi nimekuwa nikifanya mahesabu accounts and I've seen this practically. Hallelujah. Nimeng'ang'ana na kan difference the whole day kwa hesabu. Nimeng'ang'ana, nimetafuta, nimerudia cash book, nimerudia ledger, nimerudia. Nashangaa ni nini niliposti vibaya, ni nini niliandika vibaya. Natoka hapa, naingia hapa, ninaangalia vile nimeandika, ninaangalia, ninatoa kwa cash book, naona kwa ledger, naangalia ni nini niliposti vibaya. Nikachoka, nikaambia Roho, Baba, nionyeshe, nionyeshe hii hesabu. I'm wasting time na niko na deadline. Nionyeshe, nionyeshe ni nini, ni nini, mbona nimetafuta na sipati. Praise the Lord. Hallelujah. Roho akanionyesha. Praise the Lord. Nilitoa kwa cash book nikaweka kwa ledger. Hii ni 98,000 nikaweka 89,000. Kwa hivyo ikawa na difference I think 10,000. Kwa hivyo hapa ni 98, hapa nikaweka 89. Na unajua zinafanana. Ukitoka hapa kabla ufike hapa, haujui hapa ilikuwa imeanza na 8 na 9 na hapa ni 9 na 8. Yaani sikuwa ninaona. Nilipoambia Roho nionyeshe. Praise the Lord. Akanionyesha, nikaanza kushangilia kwa ofisi. Hallelujah. Nikaanza kushukuru, nikaanza kushangilia. Nikasema yu niemia ya bebambo nietene hiki. Yaani kwa nini sikusema nionyeshe mapema? Mbona nime waste time? The Holy Spirit will teach you all things. Hallelujah. Hata usiseme huyu mume ni mgumu ama huyu mke ni mgumu. Ambia Bwana nionyeshe vile nitakaa na huyu mtu wako. Hallelujah. Nionyeshe vile nitakaa na huyu rafiki umenipa. Hallelujah. Nionyeshe Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana akikuonyesha, hata shetani akitaka kukuinukia, atapata umeonyeshwa. Hallelujah. Praise the Lord. Siku moja nikawa na mchungaji, sijui aliuliza nini, nikamjibu. Akasema wenzongia ngaunike. Hai. Na sasa sikuelewa nimesongea aje ama nimejibu aje. Hai. Nikamuuliza, kwani unataka nikusungiaje? Wacha nikusungie vizuri. Nilipomsungia vizuri, hiyo ikaisha. Hallelujah. Hallelujah. Nilijua sikusunga ya kudance. La alikuwa anasema kujibu, lakini nikaona hapa shetani anataka kuingia, wacha nisunge vizuri. Hallelujah. The Holy Spirit will teach you all things. Ile mtego umetegwa na ibilisi iteguke. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He will teach us all things, even how to work, even how to live with the people, even how to bring up children. Hata ule ana roho ngumu, how to live with them and how to overcome. Hallelujah. Sema asante kwa Roho wa Bwana. Asante kwa Roho wa Bwana atakayetufundisha vitu vyote. Hallelujah.
Hallelujah. Why Holy Spirit? Kwa nini Yesu atutumie Roho? Kwa nini Yesu atutumie Roho? Maana alikuwa anaenda, he was to send us Holy Spirit to be with us. To be with us. Holy Spirit awe na sisi. To comfort us. Awe na sisi na atufariji. To direct us. Hallelujah. And to teach us all things. And to give us the right counsel and wisdom and revelation. Hekima, ufunuo, kutushauri vizuri, kututanesa, and teach us all truth. Tuwe hatuwezi danganywa, hatuwezi ingia kwa mafundisho ya uongo. We are walking in the Spirit. 2 Corinthians 1, 3 to 4. 2 Corinthians 1, 3 to 4.
2 Corinthians chapter 1 verse 3 and 4. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble with the comfort with which we ourselves are comforted by God.
Amen. Kiswahili.
Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Amen.
Amen.
Ametucomfort, ametufariji, ili na sisi tufariji wengine na hizo faraja tumepewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatufariji so that we may also fariji others. Yesu alijua ulimwenguni kuna mambo magumu, kuna vita, kuna kuinukiwa na shetani, kuna kuinukiwa na hali na mambo tofauti tofauti. Akatutumia a comforter. Hallelujah. Who will comfort us with all comfort.
Amen.
Yani na ufariji wote, ucomfort wa kila aina. God is comforting the mountain of worship with all comfort. Hallelujah. That we may also comfort others. Na hiyo comfort tumepewa, tumegawiwa, hata sisi tugawie wengine. Hallelujah. Kama singekomfortiwa, singeongea neno la Bwana asubuhi ya leo. But I was comforted so that I can speak the word of God and also give another person tumaini. Praise the Lord. That he may comfort us with all comfort. Verse 4. Blessed be God and the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of all mercies and God of all comforts. Matei na ukiakisio. Mungu wa rehema zote awe ametucomfort. Ndio aim ya Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Ndio ni ngumu sana mtu ameokoka kucommit suicide. Maana hata nini ikikuja ako na comforter. Hallelujah. Ako na comforter. Anakuambia wakupende, wakuchukie, mimi niko. Utukanwe, udharauliwe, mimi niko. God of all comfort. Hallelujah. Anaongea in the back of your mind. Sio mwisho, kuna kitu ingine. Sio mwisho. Hallelujah. Hakuna mbaya itafanyika hata ikiwa shetani amekuja like a flood, God will raise a standard against him. Kwa hivyo sio mwisho. Yaani comfort ako hapo, anakuambia kuna njia. Haleluya. Atakwambia nitachukulia, na ukingoja ngoja unaona anachukulia. God of all comfort. That is the work of the Holy Spirit, to comfort us. Hallelujah. Acts 9:31. Acts 9:31.
Acts chapter 9, verse 31. Then the churches throughout all Judea, Galilee, and Samaria had peace and were edified. And walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Spirit, they were multiplied.
Amen.
Amen.
The church walked in the fear of the Lord and in peace and were multiplied. Hallelujah.
Amen.
Kumbe amani inaleta ongezeko. Kumbe wakati tuko na amani tunaongezewa. Because where there is peace, God commands a blessing. Where there is unity, God commands a blessing. Hawa walimultiplyiwa na wakaongezewa, and they were multiplied. Hallelujah. Seek peace where you are. Pale paliko na peace, there is multiplication. Zile families ziko na miinukiano na mavita na mashida, hawasongi, hawa multiply. Lakini wale wako na unity wanasema tufanye nini? Huyu anakuja na 10, ule mwingine anakuja na 20, na wanafanya kazi pamoja. The peace multiplies. Hallelujah.
Amen.
Our peace will multiply us. Praise the Lord.
Amen.
Maana utaenda uongee na mtu ukiwa na amani, aseme babe Mungu ebo ngwenda. Hallelujah.
Amen.
Utaenda uongeleshe mwingine na amani, aseme hapo nataka kuwa mahali pale. They were multiplied. They were comforted by the Holy Spirit, and they were comforted. Praise the Lord. And they multiplied. Hallelujah.
Amen.
God is going to multiply us
Amen.
financially, physically, emotionally, economically. Hallelujah.
Amen.
We are going to be multiplied. Ndio sababu amelete neno ya Roho wa Bwana awe juu yetu, to comfort us, to help us walk in peace, and then we multiply. Praise the Lord. That was Acts 9:31. Tusome John 16:13.
John chapter 16, verse 13. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come.
Amen.
Amen.
He will tell you things to come, and he will tell you all things. Mtu wa Mungu anaambiangwa na Mungu things to come. Anaambiangwa itakuwa hivi. Anaambiangwa enda hivi. Anaambiangwa anza kuomba, anza kujitengeneza, prepare. Hallelujah. He will tell you things to come. Mambo hayastahili kuja kukufikia hivi ndu kama mtu angiza. Bwana akiwa ndani yako na Roho Mtakatifu na unamfuata, atakuambia hapa, hapa kuna dalili mbaya, jipange. Haleluya. Hapa kuna vita, jipange. Kuna kitu inakuja. Vile Josefu alionyeshwa miaka 7 ya plenty na njaa, akaambia mfalme itakuwa hivi. Haleluya. Na wakapanga chakula Misri, kukawa na chakula. The Holy Spirit will guide you into all truth, and he will teach you all things.
Ephesians 1:17. Leo neno tunasoma na tumesoma na ni vizuri. Hallelujah.
Ephesians chapter 1 verse 17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Amen.
Amen.
Kiswahili.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Amen.
Amen.
Awape roho wa hekima na ufunuo. Hallelujah.
Amen.
We are receiving the spirit of wisdom. Wisdom ni kufanya the right thing at the right time. Unaongea wakati unafaa na unanyamaza wakati unafaa. Hallelujah. You are a wise person. Ule mtu anaongea kila wakati is not wise. Ama ule anaongea popote kukiwa yeyote. Indi ule wise atachagua maneno, atachagua audience, atachagua what to do, what time. Roho atatupatia hekima. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu ni watu wa hekima. That is why inaweza pata kazini, hata wale wengine wakiongana, ule mtu wa Mungu atachaguliwa tu, sababu ako na hekima ingine. Hata ikiwa hajaongana, wakubwa wanajua huyu anajua kazi, huyu ako na hekima, huyu ako na point, wengine hawana. He will give us wisdom and revelation. Hallelujah. When can I engage the Holy Spirit? Naweza muengage wakati gani? Naweza shikania na Roho Mtakatifu which time? Hallelujah. Tusome Mark 1:34. We are about to finish. We are about to land. Kwa hivyo uwe umepata point. Mark 1:34 and 35.
Mark chapter 1, verse 34 and 35. Then he healed many who were sick with various diseases and cast out many demons. And he did not allow the demons to speak because they knew him. Now in the morning, having risen a long while before daylight, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed.
Amen.
Amen.
Yesu ameshindia kazi nyingi mchana. Ameheal watu, amehubiri, amefanya kazi, amekuja amelala. But before daylight, hallelujah, he woke up and prayed.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Brethren, I tell you the secret. Wake up early and pray. Amuka mapema na uombe. Hata kama umechoka. Kuchoka hakumalizwi na kulala. Kunamalizwa na kuwa ndani ya uwepo wa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Choose your time. Unaweza kuona mtu anasema nimechoka, sitaamuka niombe. Na huyo mtu alikaa mpaka saa 5 ya usiku. Kutoka saa 1, sijui kipindi hii, sijui WhatsApp hii, sijui marafiki hawa, umeongea na hawa, umepangisha hii. Yaani umekula masaa yenye ungepumzika ndio uamkie Mungu. You know, devil is a liar and is a thief. Anataka akuibie ile masaa unaweza spare to pray, uwe umechoka, uwe uwezi amuka. Unasema hata Mungu anajua nimechoka. Mungu anajua, lakini si utapatwa hapo? Si umedanganywa? Kuna time ungesave ulale ama upumzike, uwe unaweza amkia Mungu. Jesus prayed in the daytime.
He separated himself and he went to seek God. Sasa Jesus na ako na image ya Mungu na ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%, na yeye anaamuka anatafuta Bwana before daylight. Hallelujah. Kwa hivyo hata wewe hakikisha umeamuka na umetafuta Bwana. Hata kama ni chadhi, enda mapema. Hata kama ni mambo, kuleni mapema, mulale mapema, ndio uwe unaweza amuka ukatafuta Bwana. Usijicheleweshe. Unasema, acha niangalie hiyo kipindi na ikakuwa aje na ikakuwa aje, hii alifanyiwaje, alifanyiwaje. Hiyo ni getting engaged by the devil. Kitu haikusaidii, haikusaidii. Unakuja kulala umechelewa, ukianza kuamuka umechoka. You can be wise and plan your life so that you may have time with God. Usipojiplan, you cannot have time with God. And usipokuwa na time na Mungu, shetani anakuibia, shetani anakuibia, anakuibia wakati, anakuibia, anakuibia wakati wa kusoma neno, anakuibia. Unastahili kuamuka, usome mstari and you meditate. And when you meditate, you think about that word and then you pray. Hallelujah. And you act on the word that the Holy Spirit has given unto you. Hallelujah. Kwa hiyo siku ya leo nataka kwa listi ya mambo yako uongeze Roho Mtakatifu akuwe top, akuwe huyo ndio priority. Mambo ya neno la Bwana, mambo ya Mungu, mambo ya Roho Mtakatifu, mambo ya kusoma neno ikuwe top in your priority. Let me tell you the truth. All riches are with God. All peace is with God. All wisdom is with God. Praise the Lord. And when you have time for God, when you have time for God, unapata amenyosha mapito yako. Kitu ingekuzuia wiki mbili, inagongwa, inakuondokea, unaingia in a day. Hallelujah. Because you have set God as a priority. Lakini hii kulingalingwa na mapepo na shughuli ni mbinu ya shetani ya kukuibia na kudelay your blessing. Hallelujah. Mungu ako na kila kitu, vya kiroho, vya kimwili, vya kiakili. God has everything. We need to align ourselves. Hallelujah. In whatever, kwa kila jambo tunaofanya, we need to align ourselves with the Holy Spirit and with the Word of God. Unauliza Mungu, niongee ama nisiongee? Na unasikiza. Anakuambia usiongee, unanyamaza. Hallelujah. Unaweza tusiwa na mtu ama akudharau ama akae na pesa yako hataki kukulipa, umchoree ka SMS kakali, alafu uulize Bwana, nitume hii ama nisitume? Anakuambia usitume. Haleluya. Mwili ulikuwa unataka utume, ujifaitie, uko yani urevenge, umgonge asikie vile umesikia ama asikie zaidi. Lakini roho ukimpa nafasi anakuambia usitume, futa. Unafuta. Haleluya. Maana umeuliza roho, naye roho anakuongoza katika njia za haki. Haleluya. Na anakupea ushindi. Na akikwambia uvute usitume, unapata amekupigania. Haleluya. Hata kama utaonekana kama we ni mdhaifu ama utaonekana kama we hauwezi, lakini roho amekuongoza. Hapa ongea, hapa usiongee. Haleluya. Hapa kemea pepo ukiwa umenyamaza, na unakemea pepo ukiwa umenyamaza, na roho wa Bwana anachukulia. Praise the Lord. Luke 13:3. Mstari wa mwisho Ndio tuombe.
Luke chapter 13, verse 3. I tell you no, but unless you repent, you will all likewise perish.
Amen. Kiswahili.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Unless we repent. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hivyo we need to walk in repentance. Tutembee tumetubu. Na kutubu inachukua humility. Mtu ana humility hawezi tubu. Mundu utenyivitie ndaumbula. Unatubu. Na ukitubu Roho wa Bwana anachukulia. Na unaenenda katika nguvu za Roho wa Bwana. Unaweza kuwa kuna kitu unang'ang'ana na hujatubu. Repent and humble yourself before God, and the Holy Spirit will take over in your life. Hata saa ingine unaweza kutubu ukiwa unajua uko on the right side, but for the sake of peace, hallelujah, blessed are peacemakers, for they shall be called children of God. Hallelujah. Ulimwengu unasema peacemakers ni wadhaifu, lakini Biblia inasema blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Hallelujah. Mwili unakuuliza, kwani ni wewe unatubu kila wakati? Ni wewe unatubu, kwani wewe ndiye mdhaifu? Hata wewe nyamaza, wacha mwingine atubu. But blessed are the peacemakers. Hallelujah. But they shall be called children of God. Repent. Ambia Bwana akusamee mawazo, attitude, mipango, maneno, chochote. Na waambie Roho wa Bwana, Bwana nichunguze, nichunguze, are my attitude right? Because ngoni ngengani kubeta siendo sionde, moyo unaweza kukudanganya, kumbe umejipandisha mahali na umezuia nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Kumbe mawazo imekupandisha mahali, lakini ukitubu, ukinyenyekea mbele ya Bwana, Roho wa Bwana anapata nafasi na anafanya kazi ndani ya maisha yako, na anakujaa, na anakupea wisdom, na anakupea peace, na anakupea hekima. Hallelujah. Unajua kwa nini watu wanang'ang'ana? Maana kila mtu anaona ako right. Huyo anaona ako right, ule mwingine anaona ako right. Lakini ukipea Roho Mtakatifu nafasi and you humble yourself and you repent, Bwana anapata njia, Bwana anapata nafasi. Haiumizi kutubu ukiwa hujafanya dhambi. Haleluya. Ukitubu hata ukiwa hauna makosa, hautakatika mguu, hautakatika mkono, hautaumia. Ukitubu hata kama hauna makosa, yani haitakuwa ni makosa. Haleluya. It doesn't hurt to repent and to humble yourself hata wakati hauna makosa. Haleluya. Unapea Roho nafasi, unapea Mungu nafasi ili Holy Spirit aingie holy person, aingie holy heart, aingie holy temple. Holy Spirit, Holy Spirit apate nafasi ndani ya holy person, ndani ya holy vessel. Holy Spirit hataki roho ama mtu ako na maneno mengi. Holy Spirit anataka roho imesafishwa. Praise the Lord. Praise the living God. Kuna wakati watu walikuwa wanaongea juu ya mtumishi wa Mungu fulani, na nikawa katikati yao, na wakiongea ubaya juu ya mtumishi wa Bwana, Nilikuwa hapo, sikuparticipate sana, lakini niliona hiyo point kama ni ukweli. Kwa hivyo nikawa nimekubaliana in that conversation. Hiyo kitu ililete uzito ndani ya maisha yangu. Na kwanza kuja kujua, kuja kutambua, it took time. It took time. Nilikuwa nasikia kwa mabega ni kama nimebeba kitu. Ninakuwa nasikia nitanena kindu naiketwe ituo. Yaani ni kama niko na kitu nimebeba. Na sikuwa naelewa nimebeba nini. Na sikuwa naelewa ni nini. Mpaka nikaambia wadada wengine, mimi sielewi. Tulienda mission mahali na nikawaelezea. Mungu akanipa nafasi. Tulipoomba, nikasikia niwaambie mimi nasikianga nimebeba. Nikawaambia mimi usikia ni kama nimebeba kwa ituo mabega, kwa mabega yangu niko na mizigo mizito na sielewi ni nini. Tukaomba. Imagine tulipoomba, Mungu akanikumbusha hiyo siku na mahali tulikuwa na watu vile walikuwa wananena na vile walinenea mtumishi wa Bwana. Nikaambia Bwana nisamehe, Bwana nioshe, Bwana nitakaze. Na nilipotubu hiyo kitu ikaisha. Maji niliisha. Ilichukua Mungu kuelewa mabega imebeba kwa nini. Sikuwa naelewa, lakini nilikuwa nasikia nimebebeshwa, niko na uzito hata wa kutafuta Bwana, hata wa kuserve the Lord. Kumbe nilishiriki, shetani alinishirikisha ndani ya conversations zenye asifai, nikabeba mizigo mizito. Kwa hivyo tunastahili kuwa tuko safi mbele ya Bwana, hata kuongea juu ya vitu havifai, juu ya maauthority yenye hayafai. Mungu atusaidie. Haleluya. Hata wazazi wako Mungu akusaidie, uwe unawaheshimu, uwe unawapea ona, usije ukanungunika mbele ya wazazi wa mwili ama wazazi wa kiroho ama mbele ya Mungu. Haleluya. Hata ikiwa hujui nini Mungu anafanya, usinungunike, usitende dhambi. Ambia Bwana nisamee, nioshe, nitakaze, nisinungunike. Unajua what you are doing. Hallelujah. Praise the Lord. Tusimame. Oh, hallelujah. Rabakanda. Ribashaka. Roho wa Mungu nisaidie, niweze kufika mbinguni. Roho wa Mungu tusaidie, tuweze kufika mbinguni. Kanisa lako lisaidie, liweze kufika mbinguni. Kanisa lako lisaidie. Irabakandarabazeta kora mama shandarabakandaraba kora makandarabazete rebereba kora mama zete reberebereba kora mama kandarabazata kora marabakandarabazoterea kora makandarabazeterebereba kora makandarabazoterea kora mama zeterea. Tubu mbele ya Bwana, ambia Bwana nisamee. Tubu mawazo yako, tubu maneno yako, tubu vitu unapenda na Roho anakuambia si nzuri, lakini unasipenda, umezizoea. Tubu kutotafuta Bwana, tubu kutoomba, tubu kukaa ndani ya uoga, maana hiyo ni kukosa imani, ni kukosa kuamini. Tubu manunguniko, ambia Bwana akusamee, ambia Bwana akuoshe. Oh, shakamazota, my Father and my God. Remazetereberebereba, remazetereberebereba. Repent.
Repent before the Lord. Ramakanderebazoterea. Koramarabazekerea. We are not going to perish. We are going to repent. And the Lord will take over in our lives. Korabakanderebazekerea. Labda kuna kitu Bwana alikuelezea na ukashindwa kutimiza. Ambia Bwana akusamehe. Labda kuna mtu amekukosea na umemubeba. Ambia Bwana akusaidie, usimbebe. Utubu mbele ya Bwana, maana Roho Mtakatifu ni mtakatifu, akaweze kuchukulia ndani yako. Rabakanda rabazeterea, ramakanderebezeterea. Hata kama mambo yamekuwa layers and layers in your life. Rebakanderebazeterea, remakandarabazeterea. Ambia Roho wa Bwana akuoshe, akutakaze, akufunulie ikiwa kuna kitu inakuzuia. Rimakandarabazaterea. Ikiwa kuna kitu umefanya na imekuzuia na umesahau na ujui ni nini, unabeba mizigo mizito, ambia Bwana akuongoze katika njia za haki, katika kweli yote, akufunulie, akufunulie kinachokuzuia kupenda Baba, akufunulie nini mbaya, akufunulie to direct you into all truth, to direct you to the way of the Lord, to teach you all truth, to give you the right counsel. Labda ulipewa mashauri mbaya ikazuia baraka. Maisakandorobosaterea makandarabarabaraba makandarabarabaraba makanderebereberebereba makandarabaraba remakandarabarabaraba remazeterebereba babarabakandarabazeka. Tunatubu, tunatubu mbele yako, tunatubu Bwana, naomba msamaha, naomba msamaha. Rebakanderebereba wa kuongea, naomba msamaha wa mawazo, naomba msamaha wa kutofanya kile Mungu anataka, naomba msamaha. O rabakanderea wa kujipenda, naomba msamaha. O rabakanderea, o rabakanderebezekerea mazetereberebeka wakunungunika, naomba msamaha. Rebazetere, tunatubu mbele yako, tunatubu Bwana. Remazeterea, kile kinaweza zuia Roho wa Bwana ndani ya maisha yetu Baba, tunatubu and we humble ourselves before you, Lord. We repent, Lord, and humble ourselves before you this morning. Take over, Lord. Take over, Spirit of God. Take over, Spirit of the Father. Remakanderebazekerea. Take over. Remazetereberebeka. And wash us. Wash us with the blood. Cleanse us, Lord. Cleanse us, Lord. Shendereberebeka. Kora marabakanda. Kora marabaraba. Koreberebeka. Kora marabashika. Thank you, Lord. Inua mikono yako na uliitie jina la Bwana. Ita helper akusaidie. Labda umechoka, ambia helper akusaidie. Ambia comforter to comfort you. Ambia Roho of comfort to comfort you with all comfort. Itia Roho wa Bwana akujae na akufariji na akuongoze na akufundishe na akupe hekima. Mahali hauna hekima, akupe hekima. Mahali uko na uzito, akucomfort. Mahali unataka ufunuo, akufunulie. Mahali unataka direction, mahali unataka kudecide something, akuonyeshe vile utadecide, akuonyeshe vile utafanya. Rabazeka, maana tumetubu na tumesamehewa. Ita Roho Mtakatifu akuje akujae. Rabakanda rabaraba, anaenda kukuja your way. Remazata rabaraba, the Spirit of the Lord is coming upon you now. Ramakanderebazeterea korabarabaraba remazetereberebeka ramazeterebereba. Yes, coming upon your life. Remazeterebeka.
Umetubu, umesamehewa. Usikuwe na guiltiness, usikuwe na guilty conscience. Reba kande reba. Yesu alilipa damu kwa msamaha wako. Usiwe na shaka na msamaha, usiwe na shaka na kuoshwa. Ita Roho, the spirit of comfort, the spirit of wisdom. Rabakande rebe rebe rebeka. Rema zata rabarabaha. Rema kanda rabaka. The Spirit of God is working. Roho wa Bwana anafanya kazi, anaendelea kufanya kazi. Reba zeterea. Litie jina la Bwana. Ramakande rebe zekerea. Call upon the Lord now. Call upon the Lord now to direct you, to fill you now. Roba kanda rabaraba. Rema zete rebe reba. Rema kanda rabazoterea. Rema kanda reba. To quicken your mind, to quicken your body, to quicken your imagination, to quicken your emotions. Reba kanda rabaraba. Call upon God. Rema zataraba. Rema kanda reba zeterea. Rama kanda raba zeterea. God is dealing with us. God is helping us. God is cleansing us. God is quickening us. God is helping us. God is comforting us. God is giving us wisdom. Mababa kandereba. Rema zeterebereba is revealing all truth, all truth into us. Ukweli yote, ukweli yote is being released to us. Ura mama. Everybody is praying. Everybody is calling upon the Lord. Rabakanda rabazeterea. Ramakanda rabarabaraba. Rema zeterebereba. Rema kanda raba. Roho tumetubu. Tumetubu sasa. Ramakanda rabaraba. Take over. Take over, Lord. Tumetubu. Reba raba raba raba. We are here for you. We are ready for you, Spirit of God. Rema reba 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 reba. Shika huyo dada mkono. Rema raba zekerea. Rama zata raba raba. Kila nira inavunjika. Raba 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 raba. Vunjika. Vunjika nira. Vunjika kuzuiwa. Vunjika. Vunjika nira ya giza. Reba reba zeterea. Roho wa uzito. Roho wa uzito vunjika. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho wa uzito vunjika. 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 Raba zata raba. Raba zata raba. Raba zata raba. You cannot achieve your goal, devil. You cannot achieve your goal in us. Reba satereba. Reba seterea. Reba seterea. Take over, Spirit of God. Take over. Ramakandere baba. Rakazataraba. Rema setere. Thank you, Lord. Rema kandaraba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako, asante kwa kile umedeposit in our spirits, asante kwa kile umedeposit in our lives, oh God. Tumeipokea and we seal it with the blood of Jesus. It is ours. It cannot be stolen. It cannot be taken away from us. That peace, that comfort, that revelation, that wisdom, that joy cannot be taken from us. Rebakanda basotere. We worship you, Lord, and we exalt you and we magnify your holy name. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, Lord. Thank you, Father. In Jesus' name, we pray and we believe. We pray and we receive. Hallelujah. We pray and we receive. Reba kanda raba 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 seta. Rama kanda raba sika. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Shangilia Bwana. Shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Tunaweza keti. Let us sit in the presence of the Lord. Amen. Ametenda. Hallelujah. Ametenda. Seek to be led by the Spirit of God. Hata kwa mambo ya kawaida. Hallelujah.
Kuna nyumba zinaharibiwa tu na kuunguza chakula. Ambia Roho niongoze hata wakati ninapika. Haleluya. Usiwe unaunguza unguza chakula, nyumba inakosa amani. Watu wanakula wakinungunika. Ambia Roho niongoze. Haleluya. Roho anaweza kila kitu na ako nasi. Tumtolee Bwana sadaka. Haleluya. Tolee Bwana sadaka ya kumheshimu. God is God on our side. Haleluya. Ametupigania, ametutetea, ametuondoa ndani ya shida, ametuondoa kwa magumu, kwa madeni, kwa kuaibika. Ametutetea na sisi tunamwabudu na vitu vyetu. Haleluya. Amen. 2 Corinthians 8:9. God is able, our purpose first. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency may have an abundance for every good work. Hallelujah. God is able to make all grace abound towards me, towards you, towards us. Hallelujah. So we are worshiping the Lord with our substance and with joy, and knowing that God is able. God is able. Hallelujah. Mungu anaweza. Na usizuie roho kwa kutamka kitu si cha roho. Usiseme ni kugumu. Usizuie roho kwa kusema ni kugumu. Hapana. Asema kuna Mungu, kwe Ngai, kwe Ngai. Ona kutana huwa kwe Ngai. Ona kuia kwe Ngai. Haleluya. Usizuie baraka kwa kuongea. Tunaenda kutoa sadaka, naomba kalamu. Tunatoa sadaka ya kumheshimu Bwana.
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi,